Shughuli za kawaida zimetatizika katika ufuo wa Uhanya, eneo la Usenge katika kaunti ya Siaya kufuatia upande ama kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Wavuvi, wahudumu wa bodaboda na vilevile kabisa wafanyabiashara wa mikahawa wanalalamikia kuwa pato yao imekuwa ni chache mno na imepungua maradufu kufuatia ongezeko la bei ya mafuta. Mulindi Kari amezuru maeneo hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shughuli za kawaida zimetulia hapa Uhanya, kaunti ya Siaya. Kikubwa kinacholemaza taratibu za kila siku ni ongezeko la bei ya mafuta ya petroli. Wanaoweza kumudu wananunua lita moja kwa shilingi 162 na senti 88.
Kwa niaba ya wavuvi wote, hii constant increase of fuel imeleta madhara sana kwa hii kazi yetu, kwa sababu saa hii ukiangalia samaki vile tunauza, bei ya samaki haipandi, imekaa tu constant, lakini fuel ina increase every now and then.
The only problem we are facing now is an economic crisis where the price of the fuel is up.
Tunatumia hii mafuta kabisa tukienda kuvua, alafu unajua bei imepanda kabisa, samaki pia imekuwa kidogo, tukizidi kupanda pia tunakamatwa.
Wafanyabiashara na wahudumu wa bodaboda pia hawajasazwa na mzigo huu wa bei ya juu ya mafuta.
Sisi ni watu wa bodaboda na tunategemea sana baharini, so vile bei imepanda tunaumia cause hiyo mafuta ndiyo tunatumia, wanatumia wakienda kuleta samaki. Sasa vile imepanda hatuna namna yoyote, na vile vile unajua samaki ikiwa haiko, sisi pia hatupati kazi cause tunategemea watu wa baharini walete samaki alafu tuwapelekee huko juu.
Mimi ni mama hoteli, mimi napika chakula, wateja pia hakuna juu vitu ziko juu. Sasa tunaumia, watoto pia wanafukuzwa shule. Sasa hakuna vile tunaweza kujisaidia.
Bei ya mafuta iko juu, hatuwezi hata kufanya kazi juu. Saa hii mafuta na imepanda, ukimwambia abiria tuende Usenge hata na 100 atoi juu mafuta imepanda. Ukichukua 50 bob, hata ile kurudisha ile mafuta yenye ulichapa kwa nduthi haipatikani baba.
Na sasa wanaelekeza kilio chao kwa serikali kuu angalau kupunguza ushuru unaotozwa bidhaa za mafuta.
The president should look away, or the government should look away such that they can subsidize. They can look away of subsidizing this the issue for issue of fuel for us.
Next month pia anaongeza mafuta. Sasa tujui tunaelekea wapi na tunaendea wapi baba. Hii mafuta iko juu.
Do you like our government, the government, to understand how he can subsidize this fuel in whichever way that all people in this country may feel they are the member of this country.
Mulindi Keri, runinga ya Citizen, Uhanya.